Ewe mama, ewe dada, hakuna daktari au mtu yoyote ambaye anaweza kukujuza jambo hili. Matumizi ya njia za uzazi wa mpango yamekuwa yanasababisha saratani kwa kasi sana siku hizi. Mfano saratani ya matiti, saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya tumbo la kizazi na saratani ya mayai ya uzazi. Zimekuwa ni saratani ambazo zinakuwa kwa kasi sana nchini Tanzania na duniani. Hii yote inatokana na matumizi ya njia za uzazi wa mpango, hasa matumizi ya P2 kiholela yanasababisha kwa kiasi kikubwa aina hizi za saratani. Mtu ananunua tu P2 anazitumia bila maelekezo kutoka kwa daktari. Hii ni hatari sana. Unaweza ukakuta binti mdogo wa miaka 22 anaugua aidha saratani ya matiti au ya shingo ya kizazi. Hii inaumiza sana. Daktari anaweza kukwambia tu kwamba labda unaweza ukatumia njia hii ya uzazi wa mpango, lakini utakutana na maudhi madogo madogo. Maudhi madogo madogo. Maudhi madogo madogo haya yanaweza kukusababishia ukapoteza maisha au ukaugua ugonjwa ambao unaweza ukakusababishia matatizo makubwa zaidi. Hivyo ni bora ukatumia njia za asili za uzazi wa mpango kuliko njia hizi ambazo zinaweza kukusababishia matatizo makubwa sana. Na namna siku zinavyozidi kwenda, saratani zinazotokana na kusababishwa na matumizi ya njia za uzazi wa mpango inakuwa ni kubwa sana.